Wale unaongoza, Bwana anafanya nini? Anajua. Ndio sababu anasema unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Je, soma hapo chini. Anasema
Sehemu ya pili inasema umelifahamu wazo langu tokea mbali.
ulifahamu wazo langu kutoka mbali. Asubuhi ya leo tunashauriwa, Bwana anakujua, anajua mawazo yako hata kabla hujasema anajua. Wakati umejaliwa, umejua watu wengine wanasema wanaochaguliwa ni wale wako na pesa. Ni wale wako na nini? Na pesa. Wale wanaendesha magari kubwa kubwa, hao ndio wanatakiwa kuwa viongozi. Bwana anasema anajua mawazo yako, anajua kuketi kwako na kuondoka kwako. He knows. So as a leader, usiangalie vile watu wanafikiria kukuhusu. Jiulize, Mungu anafikiriaje kunihusu? Haleluya. Oh, niliambiwa nisiende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka ajue vile unafikiria kuhusu kazi yake. Je, usiku unafikiriaje kuhusu kazi ya Bwana? Mimi nasema hivi, napanganga kazi ya Mungu usiku. Nikiamka kama nimeomba ile maombi ya saa 9, sasa naanza kupanga kazi ya Mungu kwa mawazo. Ile department nimepewa, ninasema Mungu sasa nionyeshe what I'm supposed to do. Mungu ananionyesha fanya hivi, fanya hivi. Nikipeleka kwa council, nauza hiyo agenda, na hiyo agenda watu wa Mungu wanaikubali, kazi ya Mungu inaenda wapi? Na unaombea hiyo agenda, unaombea hiyo proposal, unaiombea. Nasema Mungu, this proposal of mine nikipeleka kwa wakina mama, wacha ikubaliwe, na kama kuna marekebisho, kazi ya Bwana iende wapi?
Mbele.
Panga kazi ya Mungu kungali usiku, kungali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nini? Mstari wa 7, naomba uende pale. Anasema God directs us no matter where we go. Number 7, soma.
Fungu la 7.
Yes.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako?
Uende wapi ujiepushe na uso wa Bwana? Vile unavyosema kwamba mimi hiyo kazi sitaweza. Kuna watu hapa walichaguliwa, wakatangazwa, wakaandika barua, wakawaambia sikia, mimi sitaweza, wewe chukua hiyo kazi. Anauliza uende wapi ujiepushe na uso wa Bwana? Uende wapi mahali utafanya kazi ya Mungu? Uende wapi mahali kuna usalama? Dunia imeisha, kina mama, dunia imeisha, dunia imevunjika, haitasimama tena. Afadhali tukimbie kwa msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika miguuni pa Yesu, hapa tu ndio kuna usalama. Dunia imekwisha, nyumba zimevunjika. Siku hizi kina mama hatuna usalama. Kuna mama analala, anauliza swali, nitaamka asubuhi kabla huyu hajaninyonga. Siku moja mtoto wangu amefika,
Hayuko karibu.
hayuko karibu, si ndio? Asiende kuambia baba yake.
Mama na ubiri dadi.
Niliamka usiku nikasema nitamulika tochi nione kama mzee amelala. Unajua saa ingine unampima uone kama amelala kweli. Ya kwero. Ni siku hiyo ni kitambo, si sasa. Siku hizi tunapendana sana. Kitambo, miaka ya kitambo. Na anaweza ninyonga usiku. Mnapenda masenge.
Asiki.
Sasa nikaamuka nikamulika tochi. Kumulika, kumbe hajalala, akafungua macho.
Unanimulika kwa nini? Nikasema nilisikia kitu ikitutembelea, nilikuwa nataka kuona ni nini, kama imekutembelea nikutoe. And we were not in good terms. Si ndio? Hekima nilipoona akasema iko wapi? Akasema
Mkaanza kuzungumza sasa.
pengine ni spider ama kitu gani inaweza tembea usiku ama cockroach, lakini kwangu hakuna, katika jina la Yesu.
Makokoro.
Sasa tukaanza kuongea. Akasema hebu amka nitengeneze nione. Unajua sasa hata cockroach hata spider ni adui kwa mama. Sasa nikakuwa nyuma yake, hebu angalia kama iko hapo. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. We are not safe. Lakini kwa miguu ya Yesu, miguu ya baba yangu ambaye namtumikia, I am safe. Praise the Lord. Niko safe. Niweze nimfanyie Mungu kazi. Siku ile nitalala, watoto wa Mungu, wamama wa Ukambani, muingie Kisii na magari kwa mishindo. Na kwetu kuna milima, kwa sababu hizo gari zenu zitaweza hiyo milima. Wamama wa Nairobi waingie kuja kuomboleza shujaa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Let us work for the Lord kungali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Number 9, soma number 9.
Fungu la 9 linasema, sorry.
Inasema
Ningezitua mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari.
yes. Number 10.
Huko nako mkono wako utaniongoza.
Hata nikiwa kwa bahari, hata nikiwa juu ya hewa, hata nikiwa wapi, watoto wa Mungu, mkono wa Bwana Yesu Kristo uko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliogopa sana wakati nilipanda ndege wakati wa kwanza. Niliogopa sana. Mzee alikuwa ananiambia, jamani, umeogopa hata huwezi angalia chini. Ho, tulikuwa tunaenda harusi ya mtoto wetu. Ho. Acha niwaambie niliogopa. Lakini niliposema neno, ninajua Yesu uko ndani ya hii ndege. Nilisikia kitu inakuja fu na nikasikia nimegain courage. Sasa nikaweza kwenda mpaka mahali tulikuwa tunaenda bila uoga. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Yesu, Yesu akiwa pamoja na wewe, hautakuwa na uoga wa kufanya kazi ya Bwana. Fanya kazi na ujasiri. Ukitoka kwa hii mkutano, nenda nyumbani, kifua yako ikiwa mbele, kwamba ninatembea kifua ikiwa wapi? Ninaringa kwa sababu gani? Yesu ni nani?
Mshindi.
Ni mshindi. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mshindi. Thank you my sister. Wacha tusome. Number 3. God knows hopeless or helpless situations. Mungu anajua wakati hauna tumaini na wakati huna usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua. Mstari wa 11, Jane soma, na 12.
Inasema
Mungu anajua wakati hauna usaidizi, wakati umekosa tumaini, Yesu anajua katika leadership yako. Soma.
11 linasema, kama nikisema hakika giza litanifunika
Inasema ikisema giza ifunike,
na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
inga nuru inizungukao ingekuwa usiku. Hakuna kitu Mungu ajui. Akisema saa hii usiku uwe, utafanya nini? Akisema mchana iwe, ataikuwa. Na kazi ya Mungu anasema, nikisema hii kazi iendelee, hautaizuia. Hata nikifa saa hii, kazi ya Mungu itaenda wapi? Itaendelea katika jina la Yesu. Unajua they cannot do without me. Unajua mimi ndio natoanga zaka, Mimi ndio natoanga wakati tunaenda kusalimia wakina mama. Mimi ndio natoanga hata wakati tulienda Mtitu nilitoa 2,000, wao kanisa mzima wakachanga 1500. So what? Si Mungu alikupatia hiyo pesa upeane kwa Yesu? Yeah, alikupatia upeane. Na wakati unapeana wewe nyenyekea zaidi. Hakuna haja watu wajue. Nyenyekea zaidi. Na kama ni uwezo kina mama. Kuna mama moja amekuja akaniambia jambo, lakini sikutaka kulifanya kwa sababu kiongozi ako na mpango mzuri na hao wageni. Kuna Masai moja ako kwa hii mkutano. Masai moja ako kwa hii nini? Kwa hii mkutano. Sijui ametoka station gani. Ni wote. Baskari. Masai umekuja na Masai? Masai ako wapi? Ako wapi? Ainue mkono. Kwani hakuna Masai? Ni nani aliniambia? Mwenye aliniambia si ukuje uniambie Masai yako wapi? Na nataka kumbariki na umekataa kutokea. Masai kuja nikubariki. Kai ni mnono na nilikuwa nataka apate uniform. Thank you so much, ma'am. Come, come, just come. Kuna mama ameniambia hapa kuna mama ambaye ametoka Masai. Nikasema nitambariki na uniform moja. Aende tu pale achague moja. Si Yesu atanibariki hata mimi? Hello, soba. Soba bogi? Eba. Wasalimie.
Wana na binti za mfalme, amjambo. Amjambo tena. Hebu nisalimie hivi. Enda supa poki.
Eba.
Mrs. Yesu. Semeni amen. Mrs. Yesu. Bwana awabariki.
Asante sana. Tukimaliza enda pale kwa hii meza, kuna meza utaonyeshwa yangu iko wapi. Upime uniform ile utapata, hata kama ni ya pesa ngapi, utaenda nayo katika jina la Yesu. Kuna mama alikuja akaniambia hivyo, lakini na mimi nikasema wacha tufanye hiyo. Mungu anajua wakati hauna tumaini na wakati hauna msaada. Mungu anajua wakati kina mama wamekugomea. Nani anajua? Usijali. Mungu atajitendea kazi. Anasema mkikataa nitatuma watu gani wafanye mawe. Mungu anajua. Number 4. God formed every complex detail of our bodies, mind and spirit. Number 13 and 16. Soma. Number 13 and 16.
Fungu la 13. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Asante. Tutaendelea. Cheni Chama. Cheni Chama, enda kwa ofisi. Cheni Chama, enda kwa ofisi, unaitwa. Soma sasa Jane. Jane Chama unaitwa.
Haya, fungu la 16 na 6.
13 mpaka 16. Unaendelea hapo.
Haya, fungu la 14.
Yes.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Asante. Kama kiongozi unatakiwa kumshukuru Mungu kwa jinsi ulivyoumbwa. Kuumbwa peke yake si ni ya maana sana. Kina mama ni wangapi wanatafuta hiyo sura yako? Ni wangapi wanatafuta hiyo familia yako jinsi ilivyo? Ni watu wangapi wanatafuta wakae kama wewe? Unatakiwa kumshukuru Mungu wakati umeweza kupendekezwa kuwa kiongozi, wakati uko katika kanisa la kweli, kanisa la Mungu. Shukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuumba. Mawazo yako na roho yako Mungu anaijua sana. Soma 15. Uko wapi Jeni? Umeenda?
Mwache kuongelesha Jane tafadhali. Namba 15.
Aya 15.
Yes.
Alinasema.
Inasemaje?
Dakika moja. Nasema mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi, za chini za nchi.
Asante. Bwana wetu anajijua jinsi ambavyo yule sister yetu Mary alikuwa anatufundisha jana kuhusu kila mfupa kazi yake. Hivyo hivyo ndio Mungu anajijua. Kila mtu ako na sehemu atafanya kazi kanisani. Kila mtu ako na sehemu. Unapochaguliwa kuna department inaitwa interest coordinator. Yaani hiyo watu hawajawahi elewa hiyo ni kitu gani. Sasa asante sana. Thank you so much. Bwana anataka atuweze kutuwezesha kufanya kazi yake kungali mchana. Ni nini Mungu anahitaji? Ni nini Mungu anahitaji kutoka kwetu? Nini Mungu anahitaji katika our leadership? Nini Mungu anahitaji? Nataka tusome mafungu machache ili tuweze kumaliza.
Poleni, kuna majina haya yanahitajika very urgent hapa nyuma ya tent. Tafadhali mumuone Mary Nyarangi amesimama hapo nyuma, dada Irene Ogonda, Josephine Bosibori, Helen Onyino, Rispa Nyambane, Jerusha Mukami, Elizabeth Ombasa, Jane Maureen Gati, Beatrice Kwamboka Siago, Beatrice Kingedi, Helen Mwaresa, Rispa Mangare, Catherine Kwamboka, Grace Nyambura, Ndungu wa Mutuku, Melen Moses, Ruth Moracho, Nancy Ratemo, Alice Mogeni, Teresa Omwenga, Gladys Nyaboke. Tafadhali, kama uko ndani umesikia hiyo jina, please in just a minute tutakuwa tunaendelea. Pole, vipindi vinaendelea.
Asante sana. What leaders need to know. Ni kitu gani unastahili kujua ili utoke nacho hapa kwa mkutano? Kinapatikana katika kitabu cha 2 Timothy 2 verse 15 and 16. Ni kitu gani unastahili kujua ili utaenda nacho nyumbani ili uweze kukusaidia katika leadership? Naomba msome 2 Timothy chapter 2 verse 15. Unatakiwa ujue nini? 15 and 16. Naomba hata yule amefuata asome.
Gani?
2 Timothy. Inasema siwapati hata kidogo watoto wa Mungu.
Inasema Biblia inasema 15.
Inasema Yes.
Jitahidi kujionyesha kuwa
Jitahidi kujionyesha kuwa
umekubaliwa na Mungu,
umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, yaani ya kuona haya ama kuogopa.
mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari,
Soma.
Ukitumia kwa halali neno lake kweli.
Ukitumia kwa halali Ukitumia kwa halali neno la nini?
Neno lake.
La kweli. Watu wali switch off. Watu wame switch off. My God, my God, walienda, wameenda. Jitahidi kujionyesha kuwa kama kiongozi umekubaliwa, si kwa wanadamu. Ni nani amekukubali?
Mungu.
Mungu. Ujionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho kama kiongozi you need to know that mwanadamu hana mahali anakupeleka. Mwanadamu ana uzima, ni wa kubaki katika ulimwengu kama hatajionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu. Jitahidi kabisa Unapokuwa kiongozi, fanya bidii ujionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu, sio mwanadamu. Alafu ambaye ana sababu ya kutayari ukitumia neno halali la kweli. Alafu ukijiepusha na nini? Mstari wa 16, ukijiepusha na
Aya 16 linasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana,
inasema, jiepushe na maneno yasiyo maana, vitu ndogo ndogo ambayo havina maana. Soma.
ambayo si ya dini,
Sio ya dini, kwa sababu yes, wataendelea zaidi katika maovu.
kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Jiepushe na maneno ambayo sio ya dini, maneno ambayo sio ya kukusaidia. Ndio sababu wakati nafundisha self-reliance inasema hivi: chagua watu ambayo utatembea na wao. Chagua mtu ambaye atakupatia hekima. Usiwe mtu wa kuombaomba. Uwe mama ambaye unatembea na mama ambaye atakufundisha jinsi ambavyo utajitegemea. Jiepushe na maneno ambayo sio ya dini, maneno ambayo ni ya masengenyo. Kuna wamama tumekaa kwa hii mkutano ambao tukimaliza divine service hatuwakaangi ndani ya kanisa mchana, tunakuanga na vikundi pale nje, tunaongea vile kesho tunaenda chama, vile siku gani tunanunua uniform ya chama, sijui nini. Mnakuanga hapo nje, hakuna kuingia ndani kwa sababu ya kujifunza Bible study. Jiepushe na maneno ambayo yasiyo ya dini, maneno ambayo hayatakusongeza karibu na Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ingia ndani ya kanisa, sikiza watu wanapochambua neno la Mungu, wanalichambua aje. Hiyo ndio kitu unatakiwa kujua kama mtoto wa Mungu. First Corinthians chapter 12 verse 27. Kitu kingine ambayo unatakiwa kujua. First Corinthians 12 verse 27. Nilikuwa naongezewa dakika 15 ambazo mumeharibu. Si ndio? Haya, soma.
Wakorintho wa kwanza 12
Verse 12 and 27. 12:27, I mean.
27.
Soma.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
Sasa ujue wewe kama kiongozi umekuwa mwili wa Kristo.
na viungo kila kimoja peke yake.
Kila kiungo kiko na kazi yake. Kuna watu wakaribishaji, kuna watu wabishi, kuna watu wanajua kuorganize wageni wakija. Hebu jinsi wahubiri, wacha niwaambie, tunajioneanga maneno. Wacha niwaambie hapa kwa sababu ni mko peke yenu. Tunajioneanga maneno tukija makanisani mwenu. Tunakaanga tu hivi tunawasoma, tunajua hapa kumekosa leadership. Siku ni ya wamama, umetuumba wasacha ndio wanafundisha lesson.
Hati wakina nani wanafundisha
Umeweka wanaume ndio wanafundisha nini?
lesoni na ndio wana chorist.
Hao wamama watakuwa lini? Watagrow lini? Wanaume ndio wana chorister, wamama wamejaa kanisani. Hapo ni lack of leadership. Tukifika kila saa wanaume ndio wako mbele, wamama mmejikuta tu pale, mko in uniform, lakini sasa kazi yenu iko wapi?
Ama saa ingine yuko
Mko wapi? Mpaka wazee wanauliza, kina mama kuna lunch? Mgeni atakula aje? Hiyo ni kazi yao. Hiyo ni kazi yetu kama women. Sisi ndio tunajua mgeni wetu atakula aje. Mama tokelezea pale. Lesson yetu ya siku ya leo inasema kwa msalaba.
ama Yesu anarudi.
Kama Yesu anasemaje? Msalaba ni nini? Ukitembea kwa msalaba ni nini utapata? Mama jijaze, hata kama utaharibu watarekebisha katika jina la Yesu. Sasa mnawacha wazee choristers, lesson wanaume. Tunakaanga hapo tunawaonea huruma, lakini tunasema Mungu wasaidie, siku moja watapata hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kujua kwamba zote ni mwili wa Kristo. Wewe kama kiongozi, wewe ni mwili wa Kristo. Kila kiungo kifanye kazi yake. Wale wanakaribisha watu nje wafanye kazi yao. Wale ambao ni wa kusoma lesoni wafanye. Wale ambao ni wa kukaribisha wageni wafanye. Kuna wamama wanajua kuserve chakula.
Hata akiona mtoto wake hawezi mwekea nyingi, anamwekea sawa na watu wengine. Lakini wengine nikiinamusha hivi kichwa nikiona General League ninamwekea nyingi. Kwa sababu ni rafiki Yeah.
Yako.
Pale kanisani kila mama fanya kazi, usiwachwe nje ya kazi. Fanya kazi. Wacha kurudia mwaka jana Esther, Ann na Ruth ndio walienda kwa Sabbath school. Mwaka huu Esther, Naomi na Ruth ndio wanaenda. Kila mwaka hao wamama wengine watasoma lini? Watajua nini Sabbath school ni nini? Waweke ili waamke wakuje mapema. Haleluya. Jana mgeni wetu alisema shame on those women wanakuja kanisani saa 5. Shame on them. Utagrow lini? Unakuja wakati divine imefika. Hata wengine wanajiepusha na mchango kanisani. Sitaki kwenda mapema, wanashinda wakiuliza pesa. Nataka kukutangazia habari njema. Uko pale nikupatie habari njema. Wakati unahepa kuja kutoa, Yesu naye anahepa kukubariki. Ambia Mungu, ninataka nipate fedha ya kukutolea kanisani so that Mungu naye afungue milango ya baraka. Acha niwaulize, kanisani ni kina nani wanachanga pesa mingi? Si ni sisi? Wazee wanafikiria hatuna pesa, wanatudharau sana. Siku moja tulishindana kanisani wetu, tukawekewa sijui 100,000, wazee wakawekewa 300,000, sisi tukawekewa 200,000. Tukaambiana na kina mama tutawashinda katika jina la Yesu kwa ujenzi. Tulikusanya pesa, tukakusanya pesa. Wazee wakawa na 150, wanawake tulikuwa na 110, yani 310. Praise the Lord. Mnatuchezea. Wamama wa Kimbo mko wapi? Nasema uongo? Abakungu bali baruete Kimbo malegaiga. Wako wapi hao wamama? Wako wapi? Ngai wale.
Wapi? Wapi?
Oh. Tulichanga ama hatukuchanga? Tulichanga. 300. Wanaume wakuwa na 150. Na sisi zingine tuliwaibia. Zingine tulitoa kwa mifuko yao, tukatoa katika jina la Yesu. Lazima uwe mwerevu katika jina la Yesu. Hawatuchezei, tunatoa pesa kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujenzi unaendelea, kanisa inakuwa maridadi. Mahali kuna wanawake watoaji, kanisa inakuwa maridadi. Bwana Yesu asifiwe. We hepa tu, hepa. Unakuja saa 6, unakuja divine ikiendelea, Mungu naye hawezi akakubariki. Kuja mapema utoe what God has given you. Kila Mungu amekupatia. Isikia, saa hii tukija hapa, si kuna fedha itatolewa ya kwenda kwa ofisi. Wazee walikuwa wanauliza, mkienda pesa itatoka wapi ya kuenda kwa ENF? Tuliwaambia hivi, tukitoka kwa Congress tutaingia kwa ENF kwa vishindo, tukienda kutoa pesa ambazo Mungu ametubariki nazo. Wanatuchezea. Sunday ijayo na watangazia habari njema. Sunday ijayo watu wa Nairobi, kama wakina mama Ukambani, mtachagua wachache walete fedha. Wale ambao mko Nairobi, ingia ENF kwa vishindo, tutoe kile Mungu ametupatia ili tuweze kuchallenge our men. Wazee wamelalia pesa. Anatoa, anaingianga kwa choo kwenda kuhesabia hapo. Na wewe unaziweka hapa na Mungu analeta zingine, anafanya nini? Anaweka pale. As a leader, please work for the Lord. Kungali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kungali nini? Mchana. What a leader should know. Naomba ukimbie na mimi kumaliza. Some Waefeso 1:4-5. Waefeso 1:4-5. Kila unabacho unatakiwa kujua kama kiongozi.
Soma hiyo peke yake, sitaki kukula saa ya mwingine. Waefeso 1, Jeni umefika pale? 4:5. Oh my God.
Haya iko.
Amefika.
Ngapi? 1.
1:4-5. Inasema 4:5.
Haya, Waefeso 1 Aha, fungu la 4 na 5 linasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Na 5 inasema Yes. Yesu alituchagua kabla kuwekwa nini? Msingi. Alituchagua. Akasemaje?
Ili tuwe watakatifu,
Ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake,
watu wasio na hatia mbele za nani?
Zake.
Za Mungu. Yes, katika leadership, Katika upendo.
Katika pendo.
Now the question is, unapenda wale unawaongoza? Unawapendaje? Unawaonesha upendo wa hapa juu tu? Penda wale unaongoza, hata kama hawakupendi, wewe fanya nini?
Wapende.
Wapende. Utapendwa na kila mtu. Kumbuka Yesu Kristo ni upendo, alitupenda akaweza kuja akafa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio sababu anasema kwa maana jinsi hii ni nani alipenda ulimwengu? Wewe ulikuwa ndani yake. Ulikuwa ndani ya ulimwengu ukapendwa na Yesu kama vile alivyotupenda. Hebu tuwapende wale tunaowaongoza, tuwaonyeshe njia, tuwaonyeshe kwamba Yesu pia anawapenda. Usiwe na mipaka katika your leadership. Usiwe na grupu ambayo unatembea nayo. Bila hiyo grupu hautafanya kazi. Unakuwa na ukabila, unakuwa na ukabila, watu wa kabila lako ndio unaweka kila kitu wafanye. Hapa umeanguka, umeanguka na ukaanguka. Unaongoza kabila zote, usitambue kanisani. Niko na Mjaluo, niko na Mkikuyu, niko na Mkamba, niko na Mluhya, niko na Wakisii, niko na nini tena? Tuko na Masai wetu pale.
Amen.
Waweke wote katika docket yako, uongoze wakiwa wote, ukionga pamoja na wao. Lakini wengine kama si Mjaluo atakuwa chorister, kama si Mkisii, kama si atakuwa katika kitchen, kama si huyu ataenda kupurchase chakula, kama mimi sasa Mkisii nitaleta Wakisii wote hata waanze kuongea Kikisii kwa kanisa ndani. Acha niwaambie, utaanguka na miguu yako yote. Ongoza kanisa, sio kabila.
Yes.
Tuko pamoja? Ongoza kanisa, sio nini? Kabila.
Kabila.
Ongoza kila mtu. Tembea, wabebe, waweke hapa katika mabawa yako. Wakija kukuconsult, kila mtu ambaye anakuja na shida yake msikize, na ukimsikiza mwelekeze ili aweze kupata jawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika leadership unatakiwa uwe na akili, akili timamu, akili ambayo unaona mbali au wengine wakikufuata nyuma. Mungu wetu awabariki sana.
Amen.
Wana wa kike wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Na wamama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Obe. Kweli.
Ni jeshi kubwa.
Kweli.
Ni jeshi kubwa.
Okay, asante. Kumbe hamjui na ile Ukambani hiyo wimbo inaimbwa, mumeninyamazia. Mkiniita sikuji. Sikuji. Tuombe. Tusimame tuombe.
Wengi ni wageni.
Wamama wapelekao injili wote ni jeshi gani?
Kubwa.
Ukiwa kiongozi, ongoza wamama wote wapelekao kitu gani? Injili. Wote ni jeshi kubwa. Ongoza timu, ongoza kanisa, usiongoze kabila lako, utaanguka, utaanguka. Lakini ukigundua bahali umefika, simama uendelee na safari na Yesu atakusaidia. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, tunaamini umezungumza pamoja nasi. Kama tumetanga mbali na wewe, tunaomba msamaha. Kama tumefanya yaliyo mapenzi yako Jehova, Utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Barikiwe, tukutane kesho.